Yesu anarudi siku na saa tusiyoijua. Ingekuwa tunajua ni siku gani Yesu anarudi, ningekushauri hiyo siku, labda kama angerudi jioni, ningekushauri ufanye maamuzi asubuhi ya kumpokea Yesu. Ingekuwa tunajua saa ambayo Yesu anakuja, ningekushauri kabla ile saa haijafika ndio ufanye maamuzi ya kumpokea Yesu. Biblia inasema kwenye Mathayo 24 mstari wa 36, anasema walakini kwa habari ya siku ile na saa ile hakuna mtu anayejua, wala malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Anayejua kwa habari ya siku Yesu anayerudi ni Mungu peke yake. Mchungaji wako hajui, askofu wako hajui, wazazi wako hawajui. Hakuna mtu anayejua kwa habari ya hii siku. Na ndio maana hii siku itawakuta watu ghafla. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 2, anasema siku ile itawajia watu kama mwivi ajavyo usiku. Itakuwa kuna watu watakuwa hawajajiandaa. Kwenye Luka sura ya 17 mistari ya mwisho 35 na kuendelea mpaka chini, anasema siku ile kuna watu wawili watakuwa wakilima pamoja, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Wengine watakuwa wamelala usiku pamoja, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Kwa nini mmoja atwaliwe na mwingine aachwe? Ni kwa sababu huyu mmoja alijua jambo la kufanya wakati unaoitwa mchana. Alijua afanye nini na sasa alionayo. Alijua awekeze nini kwenye sasa alionayo. Lakini yule wa pili ambaye ataachwa, sio kwamba alikuwa hafanyi kazi. Inawezekana hawa watu wote walikuwa kanisani, na kama wewe unavyoenda kanisani, lakini kuna mmoja aliyekuwa anaenda kanisani ambaye alikuwa anajua sasa yake bila Yesu haiwezi kumsaidia. Sasa yake au leo yake ambayo anaitumia bila Yesu hawezi akawa na kesho yenye matokeo. Yesu anasema saa ile na siku ile. Hapa hajasema kwa habari ya mwaka ule. Ni sisi wanadamu ndo tunaweka siku na masaa kuwa kwenye miaka, ambapo ukimwambia mtu nimeishi miaka 50 anaona ni muda mrefu. Hapa hatuongei kwa habari ya miaka, hatuongei kwa habari ya wiki, ya mwezi, tunaongea kwa habari ya siku. Maisha ni siku moja moja anazoishi mtu. Ukishindwa kufanya maamuzi ndani ya siku moja, kuna kitu unakipoteza kwenye kesho yako. Leo fanya maamuzi ya kumpokea Yesu. Yupo mtu anayesema, mtumishi